Ninaona mlango, milango, kuna kamlango ulikuwa nao kadogo, kila mema yakipita yanazuiliwa kama inasongwa songwa namna hii. Hebu fanya kitu kimoja, hebu simama. Simama. Alafu hakikisha usimguse, hakikisha haujagusana na mtu. Kwa baraka hizi ni za kujiachilia tu mwenyewe. Haleluya. Hakikisha usigusane na mtu. Hebu fanya, panua mikono yako namna hii, panua mikono yako. Hakikisha mtu asikuguse. Kwa maana kuguswa huko ni kwanza kufuatiliwa baraka zako. Hebu fanya kaskazini, kusini, jinsi the way jinsi ulivyofungua namna hiyo ndivyo ambavyo mema itakavyokuijilia. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwana kuna kaskazini, kusini, magharibi. Hakikisha hujaguswa na mtu. Hakikisha hujaguswa na mtu. Kwa maana kuna upako. Upako unaoenda kusababisha mambo makubwa kwenye maisha yako. Fungua na hii nguvu inaenda kusababisha mambo makubwa. Hakikisha usiguswe na mtu. Hakikisha mtu asikuguse, asikuguse, asikuguse. Kwa maana kuna baraka. Kuna watu walikuwa wanagusagusa biashara zako. Kuna watu walikuwa wanagusa ndoa yako. Kuna watu walikuwa wanagusa maisha yako. Sasa leo ndio siku ambayo Mungu ameiachilia upako kama ngurumo, upako kama ngurumo, upako kama ngurumo, upako kama ngurumo. Mungu anaachilia milango, milango inafunguka zaidi. Ninaona upako huu wenye nguvu zaidi unafungua milango ya. Hakikisha umefungua, fungua kabisa mikono yako. Kwa maana kuna watu walikuzonga songa, kuna watu walikushikilia shikilia, kuna watu waling'ang'ania baraka zako. Sasa nakwambia yupo Mungu apigaye ngurumo. Asante Bwana Yesu, kwa maana kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu kama ngurumo. Asante Bwana Yesu. Jesus, Jesus, Jesus. Kuna watu walikuwa wanakusonga songa. Kuna watu walikuwa wanagusa kazi zako. Kuna watu walikuwa wanagusa maendeleo yako. Kuna watu walikuwa wanagusa mme wako. Kuna watu walikuwa wanagusa biashara yako. Na kuhakikishia kabisa, kwa kuwa umefungua mikono yako namna hii, hakuna mtu ambaye atagusa biashara zako. Hakuna mtu atakayegusa kazi yako. Hakuna mtu atakayegusa tumbo lako. Hakuna mtu atakayegusa maisha yako. Na sasa imekuwa hivyo kwako. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Huyo binti amefunguka. Huyo binti amefunguka. Huyo binti umefunguka. Binti umefunguka. Kwa maana kuna namna ambaye adui alikuwa amekusonga songa, wamemshikilia zaidi, na ndiyo kuanzia sasa kwa mkono wa nabii Bwana amemhifadhi.